Taban kiasili sisi kama Waislamu tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapenda Ahlul Bait, kuwapenda watu wa nyumba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hii imekuja katika ayati nyingi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema ewe Mtume Muhammad kuambia umma wako, la as'alukum alayhi ajran, siwaombi ujira wowote katika kuwafikisheni nyinyi Uislamu na katika kuwafundisheni nyinyi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitaki malipo ya kidunia ya aina yoyote, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa tu nataka muwapende watu wangu wa karibu. Yani taban falsafa ya aya hii kana kwamba malipo yetu sisi kulipa fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizotufanyia, taban hatuwezi taban, kwa sababu alotufanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi na ni makubwa, na aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika njia ya sisi kuupata huu Uislamu au kutusahilishia sisi kuupata huu Uislamu na dini kama hivi tulivyoipata kirahisi ni marefu, ni mapana, hatuwezi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi tukaambiwa kama hamwezi kumlipa basi angawa wapendeni mtoto wa nyumba yake. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, kuwapenda ahlul bait. Na ndio hata ukija kwa ulamai wetu sisi wa ahlus sunnah wal jamaa utakuta kuna maneno mengi na kuna mashairi mingi waliyatunga katika kuelezea kuwapenda kwao na kuwaheshimu ahlul bait. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu, imamu al-madhhab, anasema ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu.
Anzalahu
Ya ala baiti rasulillah, enyi watu nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbukum, kuwapendeni nyinyi, fardhun min Allah, ni faradhi hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fil Qur'ani anzalahu, ambayo kwamba ameiteremsha katika Al-Qur'ani. Yakfikum, inawatosheni nyinyi ahlul bait, min adhimi alqadri, katika ukubwa wa cheo chenu, annakum, ni kwamba nyinyi, man lam yusalli alaykum la salata lahu, asiyewaswalieni nyinyi ahlul bait hana swala.
katika madhhabu ya Imam Shafi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, si madhhabi Imam Shafi Maulana, katika madhhabu zote. Naam, usipowasalia ahlul bait katika sala huna swala, sababu katika tashahudi lazima Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, si ndio?
Naam.
Naam. Man lam yusalli alaykum. Kwa hivyo kuwapenda ahlul bait si khiari, ni wajib kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuwa lazima kuswali salatu dhuhuri, salatu al-asri, vivyo hivyo lazima kuwapenda ahlul bait,
Yaani lazima hiyo.
wajib, haina mjadala. Kadhia inakuja, je, kuwapenda ahlul bait ni kudai? Unajua kuna madai na kuna kuwapenda. Sasa watu wengi wanadai
Lakini hawapendi.
lakini hawapendi, na hayo yanadhihirika wakati inapokuja kadhia ya kuwafuata ahlul bait. Tukuta sisi hatutaki, sisi tunawapenda tu kwa kudai, lakini kwa tukija katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwaje? Uhalisia wa kumpenda Mtume ni kufanya kumfuata.
Kumfuata.
Lakini kwa ahlul bait
Kudai, kusema.
ni kusema tu, si kuwafuata.
Kuna wengine labda wanahofia akiwa anasema sana Ahlul ama kuwafuata vile ataonekana Shia.
Wewe utakuwa unaabudu watu sasa. Anta min abadatil jumhur. Mtu akiwa na mrengo huo, huyo hamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, tayari kashamshirikisha Mwenyezi Mungu, kashaingiza jamhur, kwamba yeye anaangalia joto la watu na fukuto la watu na mirengo ya watu, kwake ndio kitu kikubwa zaidi kuliko anayotaka nani?
Yaani anaangalia watu Mungu.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka uwapende, anataka uwafuate, anataka uwanadi, watu hawataki. Sasa hapo ni ibtila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamfuata Allah ama utafuata nini?
Watu.
Yaani mmoja alisema Ahlul Bait katika huu umma wetu ni kama naqatu Saleh. Ndio, si ndio? Ile ngamia ni Nabii Allah Saleh, si ndio? Ni kama naqatu Saleh.
Ilivyokuwa ile ngamia ya Nabii Allah Saleh ilipokuwa ni mtihani kwa watu wa Saleh, ndio sisi Ahlul Bait sasa. Sasa Mwenyezi Mungu atakutupima, tutafuata mrengo wa watu wa hovyo ama tutafuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Kwa hivyo hiyo si huja. Hiyo sio nini? Hiyo si huja. Narja, tulikuwa tumeishia wapi?
Unasema kuwafuata.
Naam. Kuwafuata Ahlul Bait ndio uhalisia wa kuwapenda, si kudai.
Kuwapenda.
Kwa sababu kwa nini tutofautishe? Kwa mtume tuseme mapenzi ya uhalisia ni kufuata, kwa Ahlul Bait tuseme hakuna kuwafuata, ni kufanya nini?
Sasa mtu akiuliza tuwafuate kwenye nini?
Kudai. Tuwafuate kwenye nini? Tuwafuate katika maamrisho yao, kwa sababu Ahlul Bait wana madhhab. Ukisoma tarjama zao katika vitabu vya historia vyetu sisi vya Ahlus Sunnah wal Jamaa, soma Siyaru A'lami Nubala, soma Tadhkiratul Huffaz, Dhahabi anapomzungumzia Al-Imam Jaafar as-Sadiq, anapomzungumzia Al-Imam Ali Zainul Abidin, kwamba huyo alikuwa ni faqihi mkubwa hana mfano, alikuwa ni mcha Mungu hana mfano. Qila Al-Imam Ali Zainul Abidin, imepokelewa ya kwamba alikuwa akiswali usiku na mchana rakaa za sunna 1000, la nadhira lahu. Ikiwa ni mtu bihadhihi almartaba wa bihadhihi almanzila min attaqwa walilm walfiqh wa limadha la nattabi'uhu? Unajua sasa riwaya zao na fiqh yao haijatufikia kwa watu wa kweli, imetufikia kwa ruwati wapokezi ambao kwamba ni warongo wa Kishia. Imetufikia kutokamana na wapokezi ambao kwamba ni warongo wa nini? Wa Kishia. Sisi tulikuwa wapi kuhifadhi fiqhi na turathi ya watu nyumba mtume wetu mpaka hawa warongo wakatuhifadhia? Sisi tulikuwa wapi? Simenielewa?
Nishapata vizuri.
Maana wengine waleta hoja hiyo kwamba walioipokea hii turathi ni ruwati au wapokezi ambao kwamba warongo, hatuwakubali sisi.
Uongo.
Ene vizuri, mulikuwa wapi nyinyi kuhifadhi turathi ya watu wa nyumba ya mtume wenu, ambao kwamba tutaisoma hadithi sasa hivi katika Sahih Muslim, mpaka ikaingiliwa ikahifadhiwa na watu wengine ambao kwamba si wa kweli.
Mpaka ikaingiliwa hiyo,
Nyinyi mlikuwa wapi? Yaani wote mliipoteza. Kwa nini? Ni kitu kilikuja sudfa ama ni kitu kilikuja, ni kitu mumanhaj kilipangwa?
Na hali ya kuwa Mungu kaishaamrisha katika hili.
Mwenyezi Mungu kashaamrisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na Mtume Muhammad ametaja.
Hadhihi qadhiya kabira jiddan jiddan wasia. Tunakuja sasa katika swali ambalo kwamba ni zito la kwamba ilmu ya Ahlul Bait iko wapi? Ikiwa hafuqaha na kina Ahlul Bait ulama watu ambao huyu alikuwa faqih, huyu alikuwa, iko wapi ilmu yao?
Sasa hiyo siku moja takuja taiangalia tutaenda kwenye muktadha kwamba
Naam. Sasa hapo tukija kwa mawahabi, kwanza katika watu ambao kwamba waliochangia watu kuwachukia Ahlul Bait na kuogopa kueleza Ahlul Bait ni mawahabi.
na vile mtu kuongelea mbele za watu na ngumu,
Anaogopa. Na katika watu ambao kwamba wana taksiri, wana mapungufu makubwa katika kuwapenda Ahlul Bait ni mawahabi, na hiyo ni wao wenyewe wanakubali.
au taksiri imeanzia kwa Ahlul Bayt au hata kwa mtume pia.
Imeanza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, taban ndio ikafikia mpaka kwao. Tuko vizuri sana. Sasa hivi utasikia mathalan khutba izungumzia swahaba fulani, izungumzia maswahaba, izungumzia, lakini hutosikia mfululizo wa khutba za kuhusu kuwapenda Ahlul Bait na kuwafuata Ahlul Bait. Na mtu akiwazungumzia Ahlul Bait lazima lakini sio kama wanavyofanya Shia. Kuna alaka gani baina Ahlul Bait na Shia?
Hapana.
Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wetu sote, si wa dhehebu fulani tu. Lakini sasa hivi tunawafanya Ahlul Bait ni watu wa dhehebu fulani.
Na hilo ni kosa.
Sawa? Hadha khata'un manhaji, ni kosa la kimanhaji ile. Naud. Hawa bwana wamefanya watu hata baadhi ya mashekhe wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaogopa maana yake kujinasibisha na kuwapenda ni Ahlul Bait.
Ahlul
Anaona akiwataja taja sana Ahlul Bait ataambiwa Shia.
ataambiwa Shia.
Na ndio maana yake hata kwa upumbavu wao, mimi nilipokuja kuanzisha hii haraka ya kuwaeleza Ahlul Bait, kuwanadi Ahlul Bait, walisemaje?
Wewe ni Shia.
Shafi ashakuwa Shia. Na lilasafi shadid, mimi nilikuwa sishangai wakisema watu ambao ni wapumbavu ambao kwamba si wasomi, naona Ni kawaida, kwa sababu hawajui maskini. Kuwaona watu ambao kwamba wanasibishwa na ilmu nao wameingia katika huo mkumbo, yule Shia bwana, huoni akiyataja Ahlul Bait, akasema subhanallah.
Kumbo.
Asema Imam Ali anasema almar'u makhbu'un tahta lisanihi, asema takallamu tu'rafu, almar'u makhbu'un tahta lisanihi, asema zungumzeni mtafahamika. Mtu amestiriwa na ulimi wake. Ukitaka kumfahamu mtu wacha aseme, lakini asiposema huwezi ukamwelewa.
Usikamwelewa.
Unaweza kumwona mtu hivi, mashallah, huyu mtu ni msomi mkubwa, lakini akisema tu ndio utajua huyu ni rajul ama ni dhakar. Hunaka farqun baina rajuli dhakar. Inaelezwa kwamba siku moja Alimamu Abi Hanifa, hikaya inaelezwa, alikuwa darasani au mwanachuoni mwingine, lakini sisi tumepokea kwamba alikuwa ni Abu Hanifa. Alikuwa anasomesha kuhusiana na masala ya siyam, masala ya fiqh siyam. Lakini siku hiyo amekuja darasani mguu wake unamuuma. Kwa hivyo alipokuwa katika klasi akawa ameketi pale darasani amenyoosha mguu, kwa sababu mguu wake unafanya nini? Mguu wake unamuuma, maskini ya Mungu. Akaja mtu katika darasa yake, mtu amevaa kanzu, amevaa majuba, amevaa majoho na mavilemba na miaruma na nini. Akaona mwanachuoni ameingia katika darasa yangu. Akajikalifisha kukunja mguu wake ihtiraman lihadha alalim, kwa kumheshimu huyu mwanachuoni aliyoingia katika ni jalsa yake. Basi Abu Hanifa akasomesha akasomesha fiqh siyami mpaka akamaliza darasa yake. Alipomaliza darasa ikaja wakati wa maswali. Watu wakauliza, yule mwanachuoni akanyosha mkono akasema, tango swali la kifiqh zito kuliko ile mwanachuoni huyu. Akamwambia imamu, umetuambia kwamba ikifika saa 12 ama jua likizama, basi jua likishamalizika kuzama watu wafungue, tayari muda ushafika wa kufuturu wa kufungua. Je, jua lisipozama mpaka saa 8 ya usiku utafanya vipi? Abu Hanifa akasema, umefika saa muda kwanza wa kunyoosha mguu wangu kabla sijajibu swali. Kabidi anyoshe kwanza mguu.
Kwa sababu ulimi.
Ulimi ndio ulivyomfedhesha. Lakini alipokuwa amenyamaza, Abu Hanifa alimpa ihtiramu kubwa. Lakini alipotamka tu, Abu Hanifa kwanza akanyoosha mguu. Wewe jua lisizame mpaka saa 8 usiku.
Tuseme ni bora ukae kimya watu washakie ujinga wako kuliko kuongea ili ujifiche.
Naam. Afadhali uketi kimya. Sasa nuwasil. Mawahabi wanadai kwamba wanawapenda Ahlul Bait. Lakini mathalan ukisoma kitabu cha Ibn Taymiyyah Minhaju Sunna, utaona chuki wazi wazi Ibn Taymiyyah kwa Ahlul Bait.
Minhaju Sunna.
Minhaju Sunna. Hii kitabu Minhaju Sunna ni kitabu alikiandika raddi, yani ni raddi hii. Alimfanyia raddi al-Imam al-Hilli katika wanazuoni wa Kishia. Yana kitabu chake kinaitwa Fima Adhkur Minhajul Karama. Ye Ibn Taymiyyah akaja akaandika Minhaju Sunna kuiradi hii kitabu Minhajul Karama. Hii ni haki yake. Wewe una fikra hii, ukiona fikra hii kwako iko wrong, makosa, una haki ya kueleza uhalisia wako na ukweli unaoamini na urongo ama batili ambao kwamba ipo katika ile minhaji nyingine. Lakini fanya kuwa na uadilifu katika ile radi yako pia. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mwenyezi Mungu anasema hivi, kuchukiana kwenu na watu fulani kusiwafanye msio waadilifu katika hukumu. Fanyeni uadilifu, hilo ndio jambo litakalokurubisha katika uchamungu. Lakini uhalisia Ibn Taymiyyah alipituka kila aina ya mipaka ya uadilifu katika kitabu chake Minhaju Sunna. Na tutakuja kunukulu taban nukulu kadhaa katika Minhaju Sunna, ambapo kwamba hii ni darsa nyingine sasa. Lakini alhasil, kila hadithi ambayo kwamba ilihusiana na fadhila ya Ahlul Bait alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake aidhoofishe.
Inayohusu Ahlul Bayt.
Kila hadithi inayohusiana na Ahlul Bait alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake aidhoofishe, na hata mara nyingine kuwasingizia ulama maneno ambayo kwamba hawajasema. Na hata ziko baadhi ya hadithi amezufisha, Albani mwenyewe hakuridhia, akasema hapa hii hadithi umeidhoofisha, lakini hujaidhoofisha kwa elimu, umeidhoofisha kwa chuki zako, kwa chukia Mashia. Naomba hicho kitabu hapo.
Tuseme alikuwa na wasabi.
Ina taasub. Hiki ni kitabu Katika hii kitabu Majmuu Rasaili Saqaf, katika juzu ya kwanza ananukulu baadhi ya ikhtilafati za Albani na Ibn Taymiyyah. Katika ukurasa wa 25 mujaladi wa kwanza anasema faslun Al-Albaniyu yasifu Ibn Taymiyata biannahu jari'un ala takdhibi alhadithi sahih. Albani yuamsifu Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah ni jasiri kweli kweli katika kuzikadhibisha hadithi sahihi.
Albani.
Albani habib mutaasibun jiddan Ibn Taymiyyah ala fikra. Huyu ilikuwa ni katika wakereketo sana wa Ibn Taymiyyah, lakini katika hili akasema hapa kazidi.
Kazidi hapo.
Yani kwa mfano ni ajabu muone mathalan kada na mkereketo mathalan wa timu fulani
Anasema ukweli.
akije kusema ukweli kwamba hao watu wangu viongozi wangu katika hili wamekosea. Hapo inabidi uketi sawa sawa kwanza usikilize haya maneno. Sah. Aurada Ibn Taymiyyah hadithan fi minhaji sunnatihi. Ibn Taymiyyah ametaja hadithi katika kitabu chake Minhaju Sunna, na Maulana anasema aslan ilibidi kiitwa Minhajul Bid'a,
Sio sunna.
sio Minhaju Sunna. Mujalladi wa 4 sahifa ya 86. Ala fikra Minhaju Sunna nayo, na haya yanayosemwa hapa yako Minhaju Sunna ile pale, tutaileta toban katika halqa nyingine. Fihi, mna ndani ya hiyo hadithi aliyoitaja Ibn Taymiyyah, fadlu Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kuna fadla ya Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Fadaa Ibn Taymiyyah kadai bi annahu lam yasihha, hiyo hadithi haikusihi, i'timadan ala Ibn Hazm, kwa kutegemea hukumu ya nani?
Ibn Hazm.
Ibn Hazm. Haithu qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, wa amma qawluhu, ama kauli yake, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Mtume amesema katika hadithi, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, mtu ambaye kwamba mimi ni kiongozi wake, basi Ali pia nani?
Kiongozi wake.
Kiongozi wake. Ibn Taymiyyah asema falaisa huwa fi sihah, hadithi hii haipo katika vitabu vya hadithi sahihi, lakini hii huwa mimma rawahu lulamau, ni katika maneno ambayo kwamba wameyapokea wanazuoni. Watanazaa nnasu fi sihhatihi, na watu wamezozana katika usahihi wa haya maneno. Thumma qal, kisha Ibn Taymiyyah akasema naqalan an Ibn Hazm, kwa kunukulu kutoka kwa Ibn Hazm bizamihi, kwa madai yake kwamba maneno haya amenukulu kutoka kwa Ibn Hazm. Qala, amesema Ibn Taymiyyah,
Tuseme hapa anadai, inawezekana ikiwa ni uongo.
Naam, mumkin, ndio maana ametumia neno zaman, kwa sababu katika watu ambao kwamba ni warongo katika kunukulu ni Ibn Taymiyyah. Uqsimu billahi wa rabbil Kaaba, naweza kuja kuletea baadhi ya mifano hiyo. Ibn Taymiyyah anaweza kuambia ajma'at al-umma ala kadha, au yeye peke yake anakuambia ajma'at al-umma, au anakuambia ulamai fuqahai ulama awliya mardiyuna kadha kadha qalu kadha kadhib, ni yeye peke yake katika watu warongo. Na ndio maanake wakati wa kusoma vitabu vya Ibn Taymiyyah anapokunukulia kitu usitegemee moja kwa moja, hakikisha kwanza.
Tuseme kama wafuasi wake walivyo, yani wakiamua kufanya kitu.
Naam, ala fikra ni kama mawahabi pia Naam,
kuwasingizia watu. kama hivyo unakuta mtu amekaa hapa na anasema hao vijana Shia.
Naam, Naam, kama watu kusema hivyo.
hatukaamua.
Naam.
Sawa.
Wa amma man naam naam qal wa amma man kuntu maulahu, ama hadithi sema man kuntu maulahu fa aliyun maulahu fala yasihu min tariqi thiqati aslan, hadithi hii haijasihi kabisa kutoka kwa pokezi ambao kwamba ni wa kweli. Qult, nimesema al-Imam hadha alhadith mutawatir. Imam Saqaf anasema hadithi ni mutawatir. Mimman sarraha bitawaturihi, katika watu walioweka wazi ya kwamba hadithi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ni mutawatir, adh-Dhahabi, ni Dhahabi tena an-Nasibi, Dhahabi ambapo kwamba alikuwa na nasb, alikuwa na chuki kwa Ahlul Bait, naye
Lakini hii hapa kaka
Akasema la, hii ni mutawatir.
Pia Albani
Fi siyari alami nubala, katika siyaru alami nubala. Nati ila al-Albani taban. Raddu al-Albani ala Ibn Taymiyyah fi hadhihi al-mas'ala, raddi ya Albani kumradi Ibn Taymiyyah katika mas'ala haya. Qala al-Albani fi sahihatihi, amesema Albani katika silsilatu sahiha mujalladi ya 5 sahifa 263, fa min al-ajibi haqqan, katika mambo ambayo kwamba ni ya kustaajabisha kabisa, ayatajarraa Sheikhul Islam, ni kufanya ujasiri Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah taban, hii ni maneno ya Albani, mimi nanukulu tu, mimi sitakidi kwamba Ibn Taymiyyah ni Sheikhul Islam. Fa min al-ajibi haqqan, katika mambo ya kustaajabisha, an yatajarraa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ni kufanya ujasiri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ala inkari hadha alhadithi wa takdhibihi, kuipinga hadithi na kuikadhibisha. Fi Minhaji Sunna, katika kitabu chake Minhaji Sunna mujallad wa 4 sahifa 104, kama faala bil hadithi almutaqaddimi hunak, kama alivyofanya katika hadithi iliyotangulia katika hicho kitabu. Kwa maana katika Minhaji Sunna iko hadithi nyingine pia ameidhoofisha na kuikadhibisha kwa ujasiri wa ajabu ambao kwamba haupo katika kanuni za hadithi.
ameidhoofisha,
Thumma qala fi akhir kalam, Albani akasema maneno marefu, mwisho akasema fala adri ba'd. Taban hayo maneno marefu ambayo kwamba ya Albani ni katika kuitetea hii hadithi na kuelezea njia za usahihi wake. Taban fala adri ba'da dhalik, sijui baada ya hilo ndo lieleza la usahihi wa hadithi hii, wajha takdhibihi lilhadithi, njia ya kuikadhibisha hii hadithi. Yani baada ya tafiti nilizozifanya za usahihi wa hadithi hii, sioni sababu za kuikadhibisha hii hadithi ambazo kwamba alizozitegemea Ibn Taymiyyah, illa tasarrua, isipokuwa ni kufanya haraka, kukurupuka, walmubalaghata, na kupituka mipaka, fi raddi ala Shia, katika kuwaradi Shia.
Yani haoni sababu
Albani anasema baada ya kuitafiti hadithi katika njia zake zote na kuelewa usahihi wake, na mimi nimekueleza hapa, sioni njia wala cha kumtetea Ibn Taymiyyah katika kuikadhibisha hadithi isipokuwa kilichompelekea Ibn Taymiyyah kuikadhibisha hadithi ni mambo haya: at-tasarru, kukurupuka.
isipokuwa mawili,
Ibn Taymiyyah, Albani asema Ibn Taymiyyah ni mtu wa kukurupuka, walmubalaghata fi raddi ala Shia, na kupituka mpaka katika kuwaradi Shia. Yani kupituka mpaka katika kuwaradi Shia kulimtoa Ibn Taymiyyah akili. Jannanahu wallah, uqsim billahi wa rabbil kaaba. Ukisoma Minhaju Sunna utaona yani Shia walimtia wandawazimu Ibn Taymiyyah. Yani anapoingia Ibn Taymiyyah kuwaradi Shia, yani taban unajua
anawajazia mambo,
yani zile kanuni zote za kielimu wa huwa yaarifu, hata anazijua zote, huwa anaziweka pembeni. Unajua mtu akiwa na hasira akili na kwako, yani mtu ikiwa ile amekasirika, mtu wa kawaida ambapo kwamba si maasumu amekasirika na nini, akili zinakwako zinaruka. Hata anaweza kusema neno baadaye akijisikiliza asema ah, kweli mimi nikusema maneno haya. Ndio Ibn Taymiyyah, at-tasarru wal mubalagha fi radd ala Shia, na ndio ugonjwa ambao kwamba lilasafi shadid amewarithisha wafuasi wake.
Wako hivyo
Katika ugonjwa aliowarithisha wafuasi wake mawahabi na masalafi ni hivi: inapokuja kadhia ya Shia, wao hamu yao ya juu ni kuwatukana tu.
au tukane waangalie ni sawa ama sio sawa.
Tuko vizuri sana, ni kuwatukana tu. Asema intaha kalamu al-Albani fata'amal. Wa yaqulu al-Albani fi sahihatihi, na asema pia Albani katika silsilatu sahiha, athnaa al-kalami ala al-hadith raqam, wakati alipokuwa akizungumzia hadithi nambari 1750, hadithi nambari 1750, maana nasu anasema idha arafta hadha, ukilifahamu hili, faqad kana dafi'u, hakika lilikuwa lilonipelekea mimi lilonisukuma, litahariri lkalam, kwa ajili ya kuhariri maneno, ala alhadithi, juu ya hadithi hii, man kuntu maulahu, wa bayani sihatihi, na kubainisha usahihi wake, annani, ni kwamba mimi raaitu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nimemwona Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah qad dha'afa ash-shatr al-awwal min al-hadith, amedhoofisha kifungu cha kwanza cha hadithi ambacho kwamba ni man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Tuko vizuri sana. Na ala fikra Albani pia amekubali hadithi ni mutawatir katika hiyo hiyo silsilatu sahiha ukurasa 343.
Sah. Wa amma shatru al-akhar, ama kifungu kingine ambacho kwamba ni kile kisemacho Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, na Albani pia kifungu hiki amekiswahihisha, asema fazaama Ibn Taymiyyah amedai annahu kadhibun, huni ni urongo. Wa hadha mahallu shahid, wa hadha, na hili min mubalaghatihi, ni katika kupituka kwake mipaka, anatija kulikotokana, fi taqdiri, katika makadirio yangu, min tasarruihi, katika kukurupuka kwake, fi tadhifi alahadithi, katika kudhoofisha hadithi, qabla an yajmaa turuqaha, kabla ya kukusanya njia za hadithi, wayudaqiqa nadhara fiha, na kuzitizama hizo njia za hadithi kwa makini. Wallahu almusta'an. Subhanallah, haya maneno lau angelisema asiyekuwa wao, akisema umeona huyu mtu anamuonea Sheikhul Islami, lakini maneno haya amesema ni mtu katika wao,
Albani,
ambaye kwamba alikuwa ni mutaasib kuliko ile Ibn Taymiyyah, lakini azungumza maneno haya ndio uonyeshe, yani ndio uelewe kadri Ibn Taymiyyah alivyokuwa amepituka mipaka katika hadithi zinazohusu Ahlul Bait. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah, Albani asema Ibn Taymiyyah alikuwa na kukurupuka katika kusahihisha nini? Katika kudhoofisha hadithi, afwan. Tuko vizuri sana. Na hii yani hii ni juz'un, hiki ni kifungu tu katika silsila ndefu ambazo kwamba zenye mrengo kama huu zinazomhusu Ibn Taymiyyah. Na hadha yani qalil jiddan, lakini hii imetupa taswira na imekuwa vizuri kuyanukulu haya maneno ya Albani, kwa sababu lao tungeyanukulu maneno ya mwanachuoni asiyekuwa katika mirengo yao, wangesema anamuonea, wangesema amesema maneno haya kwa sababu Ibn Taymiyyah anakhalifiana naye katika manhaji. Tumenukulu mtu katika manhaji yenu. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kwamba kimewafanya mawahabi si sana kuwasikia masalafi wanaozungumza Ahlul Bait. Hata siku moja kuliweko kongamano la mawahabi na wakaalikwa baadhi ya mashekhe wa kitwarika wasiojitambua na wakahudhuria hapa Dar es Salaam. Mmoja katika hao mashekhe wa kitwarika waliokuwa wamehudhuria katika hilo kongamano lilikuwa lazungumzia masahaba. Huyo shekhe wa kitwarika alipokuja akabadilisha mwelekeo wa kongamano, kazungumzia Ahlul Bait. Kazungumzia nini? Ahlul Bait. Kwa sababu ala fikra Ahlul Bait pia ni katika sahaba Rasulillah, lakini unakuta limepangwa kongamano la sahaba, zimewekwa topic kadhaa zinazohusiana na sahaba, lakini hakuna topic inayozungumzia Ahlul Bait. Ile shekhe kitarika akalidiriki ile, akaja akazungumzia Ahlul Bait. Alipozungumzia Ahlul Bait, baada yake alikuwa anakuja kuzungumza mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi, akasema ni kweli shekhe wetu aliyotangulia aliyoyasema ni kweli, sisi tuna taksiri, tuna mapungufu sana katika kuwapenda Ahlul Bait. Na hiyo klipu ipo kwenye mitandao, sijui ilirushwa kwenye YouTube ama haikurushwa, lakini ninavyojua mimi ilirushwa kwa sababu zilikuwa zarekodiwa Na akasema ni kweli sisi tuna taksiri, tuna mapungufu katika kuwapenda Ahlul Bait, tuna mapungufu katika kuwanadi Ahlul Bait.
live.
Kwa sababu gani? Watu wamejengewa falsafa hizo za kishetani za kiibilisi. Ukiwa na Ahlul Bait sana, ukiwa kadha utakuwa mshia, na ukiwa mshia watu watakutenga na nini, watu na wakutenge kwa sababu wao hawana janna na moto. Kwa sababu ala fikra watu huwa kitu kikubwa wanachokiogopa ni hicho.
Yaani kuambia shia.
Ukiwa na si kuambia shia tu, kuambia shia ni afadhali. Ukiwa unazungumzia Ahlul Bait sana, ndio maana nakwambia Ahlul Bait katika huu umma ni ibtila. Yaani Mwenyezi Mungu ametupiga mtihani kwa Ahlul Bait kama watu wa Saleh walipopewa ile naka. Mwenyezi Mungu ametupa hawa watu kusudi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uqsim billahi wa rabb, kwa sababu kila anayeshikamana Ahlul Bait lazima apate mtihani. Ukishashikamana Ahlul Bait watu watasema huyu ni mshia. Ukishasema huyu ni mshia, kadhia haishi hapo, wanaanza kuhimizana, mtengeni yule. Watu wakishahimizana mtengeni, utatengwa.
Sasa kuna mtu mwingine anayetuangalia sio Hapo ongelee tu kwa kumalizia, Ahlubeiti ni akina nani, yani kwa urahisi ili mtu aweze kuwajua.
Ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wale ambao kwamba alowabainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naomba hiyo hadithi, kitabu ya Sahih Muslim. Hiki ni kitabu Sahihi Muslim. Hiki ni kitabu Sahihi Muslim. Katika hiki kitabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwazungumzia Ahlul Baiti, yani la adri bidhabt ni katika nambari ngapi ya hadithi, lakini alhasil ni hadithul kisa ambayo kwamba ni maarufu.
Naam.
Hadithul kisa ambayo kwamba ni maarufu.
Maarufu.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa ameketi na maswahaba zake, afwan, alikuwa katika nyumba ya mmoja katika wakeze ambaye kwamba fima adhkur ni Maimuna. Alipokuwa katika ile nyumba ikateremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira.
Tope.
Sah, hakika Mola subhanahu wa ta'ala yuwataka kuondosheni uchafu ahlul baiti na watahirisha kufanya nini?
Kwa tahiri.
Kuwatahirisha. Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taban la adhkur yani nambari ya hadithi bidhabt, lakini hadithu al-kisani maarufu.
Maarufu.
Ilipoteremka hii aya, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira, fima adhkur, alikuwa katika nyumba ya Maimuna katika wakeze, ninavyokumbuka kama ubongo wangu haujanikhini. Bwana Mtume akachukua kishamia, inaitwa hadithu al-kisani, hadithi ya kishamia. Kishamia ni kishale. Baada ya kuchukua kishamia chake akajifunika. Akaja Al-Hasan akamfunika, akaja Al-Hussein akamfunika, akaja Fatima akamfunika, akaja Ali ibn Abi Talib akafanya akamfunika.
Haufaniki.
Kwa hivyo hapo ndani wakawa watu wangapi?
Watatu.
Wakawa watu watano, yeye Mtume, Sayyidina Ali, Fatima, Al-Hasan wal-Hussein, watano akawafunika.
Watano. Watano.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Allahumma haulai ahlu baiti, ewe Mwenyezi Mungu, hao ndo watu wa nyumbani kwangu. Anawainisha hapo sasa, faadhhib anhum rijsa watahhirhum tathira, waondoshe uchafu na watahirishe kuwatahirisha. Kwa hivyo yule mke wake Mtume akasema, ya Rasulullah, na mimi ni katika wao niingie? Akasema, wewe si katika wao, lakini anti ala makanik, anti ala khair, upo katika daraja yako ile ile aliyokuweka Mwenyezi Mungu, wa azwajuhu ummahatuhum, na wewe upo katika daraja ambayo kwamba ni khair, ni nzuri tu, lakini hawa ni special maalum, wewe haupo. Kwa hivyo hawa tunapozungumza Ahlul Bait ndio hawa, na wale ambao kwamba waliotokamana na hawa, waliozalikana kutokamana na kizazi hiki na wakawa katika manhaj, katika mrengo ule ule wa nini, wa Ahlul Bait. Kadhia ya tathhir, sisi kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa tunasema ile tathhiri imeishia kwa wale ni
Watano.
watano. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunasema ile inama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa, kutahirisha kutokamana na machafu na madhambi na nini, ni kwa wale watano makhsus special.
Ni wale.
Lakini fadhail zingine wanahusika nazo waliozalikana na kizazi cha hawa watu watano na wakawa katika mwenendo wao. Hii nacho ni kifungu maalum. Yani haitoshi tu mtu kujinasibisha kwamba mimi ni katika nasaba ya Mtume akawa ni katika Ahlul Bait. La, ni lazima awe na matendo yatakayoendana na hawa.
Mtu akiwa ni katika ukoo wa Mtume lakini matendo yake yakawa ni kinyume na Ahlul Bait, huyo atakuwa ni hasib, atakuwa na nasaba nzuri tu,
Lakini
lakini hatakuwa sharifu. Kuna hasibu, kuna nani?
sharifu
Sharifu. Ni vitu viwili tofauti. Watu hawajui tofauti yake. Watu wanajua tu mtu akiwa katika ukoo wa Mtume tayari ni sharifu. La, kuna sharifu, kuna hasib. Hasib ni mtu ana nasaba nzuri tu, nasaba yake inaungana na Mtume, hasib. Sharifu ni mtu ambaye kwamba matendo yake yataendana na Ahlul Baiti. Kama matendo yako haendani na Ahlul Baiti, wewe hutokuwa katika Ahlul Baiti. Wewe mfano wako utakuwa ni kama mfano mtoto wa Nuhu. Mtoto wa Nuhu haikuwa katika ukoo wake, haikuwa damu yake.
kwa katika ukoo wake, kwa damu yake.
Alipomwambia Mwenyezi Mungu, mwanangu yuangamie yule ni katika Ahlul Bait wangu, Mwenyezi Mungu alimwambia innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, yule si katika watu wako, yule ni watu waliotenda matendo maovu, yule ni kitendo kiovu kile. Innahu amalun ghairu salih innahu laisa min ahlika. Kwa hivyo vivyo hivyo katika ukoo wa Mtume, katika Ahlul Bait, mtu ambaye kwa matendo yake yataendana kinyume na Ahlul Bait, pia aya hii inaingia kwake, innahu laisa min ahlika, innahu laisa min ahli nabii, laisa min ahli baiti nabii wa in kana hasiban.
Tuseme
Kwa hivyo ile mtoto wa Nuhu kukanushiwa kuwa katika Ahlul Bait, maana yake kuwa katika khasatihi. Lakini ama katika hasab tunapozungumzia nasab, kujifakhirisha, yeye pia anaweza kujifakhirisha, babangu ni mtume huyu Nuhu, nasaba nzuri. Kwa hivyo kwa upande huu mtoto wa Nuhu alikuwa ni hasib, lakini alikuwa ni sharifu. Angekuwa sharifu asingeangamizwa, angeingia katika jahazi.
tuseme ili mtu awe sharifu, awe katika nasaba ya Mtume, alafu matendo yake
Nasaba ya Mtume cha kwanza, matendo yake yaendane na Ahlul Bait, yani awe ni mtu amenyooka, huyo ndo atakuwa sharifu.
amenyoka. Lakini kama ana nani
Ana kona kona nyingi, ana kona kona nyingi, ana mambo mingi, anavuta bangi, anakunywa pombe, anafanya mambo mengine yasiyotajika, huyo atakuwa ni hasibu, lakini sio sharifu.
Hapo nimeshakupata na hata mtazamaji wetu atakuwa ameelewa kitu kikubwa.
Kwa hivyo kwa ufupi tu, hao ndio Ahlul Bait. Na
Hapa nimeshakupata Ustaz Shafi na tumeelewana vizuri.
tumefahamiana vizuri sana eh?
Tuseme na katika sasa hao ndo Mtume aliyotuambia tushikamane nao na tuwapende.
Hiyo ni maudhui nyingine sasa.
Ndio nasema kwamba.
Kuwapenda tumezungumzia, kushikamana nao.